Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Bi Zainab kutoka Kigoma. Sheikh, naomba kuuliza ni halali mume kulazimisha kulea watoto aliowazaa nje ya ndoa na hali alinificha, yani alimficha mke wake kabla hajamuoa? Maana hali hii iko inapelekea kukaa, yani akiendelea kuhudumia watoto akimkataza, anasema anatishia kuwa atampa talaka. Kwa hivyo, je, inafaa mwanamume kulazimisha kumlea mtoto wake wa nje ya ndoa wakati hajamwambia mkewe?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, nimeelewa swali. Mwanamke huyu na mume wake yuko naye muoana vizuri, lakini mume huyu ana watoto amezaa naye mwanamke mwingine, sio huyu ambaye nje ya ndoa, sio halali.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwanza namwambia dada yangu kumhudumia hawa watoto utapata thawabu, maanake watoto hawa ambao nje ya ndoa, Sheikh Abubakar, wao wamefanya kosa gani? Kosa lao nini? Nakwambia
Wallahi hawana kosa.
na Mungu anasema wala taziru waziratun wizra ukhra. Mungu anasema kosa ya mtu mwingine huwezi kubebesha mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Hao hawana kosa, kosa wamefanya wazazi wao hao ambao wameasi Mungu. Lakini sheria inasema hawezi kurithi na hawezi kubeba jina ya baba,
Ndio. Tayeb.
hawezi kubeba jina ya baba isipokuwa tu mtoto kama amemzaa nje ya ndoa lazima abebe jina lako. Atasomaje shule?
Kabisa.
Tayari amezaliwa nini? Unaweza kumpa jina lako ile maisha yake aende vizuri, lakini katika mirathi nini hayuko.
Hayuko.
Lakini huyu kumsaidia watoto, watoto hao ni maskini, hawana dhambi, atapata thawabu kwa Allah Taala. Na mume yeye asimlazimishe mke wake kumlea watoto hao. Sheria hajamlazimisha mwanamke kubeba mtoto wake, hata kama yuko mtoto wake halali, sheria hajamlazimisha. Sheria amemlazimisha mwanamke aangalie watoto wake yeye. Hata mwanamke kumhudumia babako mamako nini ihsani kutoka kwake tu, sheria inasema sio wajibu.
Ni ihsani, sio wajibu, sio lazima. Tayeb.
Sasa kumlazimisha mwanaume kumtisha ni kosa, lakini dada anamwambia umsaidie hawa watoto ambao ni maskini, hawana dhambi, ni Mungu atakupa thawabu. Naam.